Uhali gani mfuatiliaji wa Ga Power TV, ni wasaa mwingine ambao tunakuja kwa ajili ya kuweza kukupa taarifa na kile kinachoendelea. Ni taharuki kubwa sana ambayo imezuka ikiwa leo ni siku ya tatu mnamo tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka huu 2024 ilitokea ajali ya kuporomoka kwa ghorofa la wafanyabiashara linalofahamika kama soko la Kariakoo lililopo mtaa wa Mchikichini, Dar es Salaam. Ajali hii imeweza kuleta maafa makubwa sana kimwili, kiakili, kiuchumi na kwa namna mbalimbali ambazo zimeleza kuathiri kwa namna moja au nyingine. Tukio hili mpaka sasa lina siku tatu na jitihada za uokozi zinaendelea. Watu wanazidi kuokolewa, lakini mpaka kufikia leo tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2024 imeripotiwa vifo kadhaa pamoja na baadhi ya watu ambao wameweza kuokolewa. Kwa mujibu wa mamlaka zinazohusika, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Kassim Majaliwa ameweza kuelezea idadi ya watu waliookolewa na waliofariki mpaka leo hii.
Lakini mpaka mchana huu Watanzania waliokuwa kwenye jengo lile waliookolewa ambao wako hai ni 86. Hawa wote walikimbizwa kwenye hospitali mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, ikiwemo hospitali za Muhimbili, Amana, Mnazi Mmoja, Aga Khan na Barracks Kilwa Road. Kinataka kutoa taarifa kwamba walio wengi wameruhusiwa na waliobaki wanaendelea na matibabu na uangalifu wa karibu ni watano, na vifo ni hawa ndugu zetu 16. Hapa tuna miili 15, mwili mmoja ulishachukuliwa.
Mpaka sasa mamlaka zinazohusika hawajafanikiwa kutoa taarifa za kina na taarifa za usahihi nini hasa sababu za kuanguka kwa jengo hilo. Hivyo mpaka sasa hatuna taarifa yoyote ambayo inaelezea sababu halisi iliyopelekea jengo hilo kuanguka na kuleta maafa hayo kwa watu. Uongozi mzima wa Ga Power TV tunatoa pole kwa Watanzania wote na watu wote waliokutwa na changamoto hii. Tunatoa pole kwa wagonjwa wote walioruhusiwa na walioko majumbani, lakini pia pole kwa wale wote walioondokewa na ndugu, jamaa na marafiki. Mungu azidi kuwatia nguvu, kwa pamoja tunawaombea. Kwa sasa hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Tutakuwepo hapa Ga Power TV kwa ajili ya kuweza kuwapa taarifa juu ya kile kinachoendelea. Jina langu ni Shami, kwa sasa sina la ziada. Kwa heri.